Najua kwenye mahusiano muda mwingine kuiga tabia inakuwaga ni changamoto na inahitaji ugumu fulani mpaka uweze kuadapt tabia fulani. Lakini hizi tabia, dada yangu, ningeomba uzizingatie na uzifanyie kazi kwa sababu zitaongeza ile thamani yako kwenye mahusiano. Tabia ya kwanza ambayo nataka nikufundishe na uige, kwanza ni kuwa mjasiriamali ndani ya mahusiano. Hii ina maana gani? Kwamba hii ina maana kwamba ni mtu ambaye unapambana kuboresha maisha yako ndani ya mahusiano. Unapambana kuleta mageuzi ndani ya mahusiano. Hii ina maana gani? Kwamba kumbuka, unapoingia kwenye mahusiano wewe mwanamke, sifa kubwa ya mwanamke ni kujenga ndoa yenye msingi, mwelekeo na mafanikio. Hii ina maana gani? Unapoingia kwenye mahusiano usibweteke, usilale, usijisahau. Wanaume huwa wanapenda mwanamke ambaye anajituma, anapambana na anaonyesha jitihada katika kuboresha jambo fulani. Lakini tabia ya pili ambayo nakushauri iige, hii usiache kabisa, ni kuwa na heshima binafsi. Ina maana gani? Unapojiheshimu mwanamke, unaheshimika kila mwanamke, kila mahali. Unaogopeka hata na mwanaume wako. Hawezi akakuchezea, hawezi akakudharau, hawezi akakufanyia jambo lolote baya, kwa sababu anaona kwamba anatafuta njia ya kukudhalilisha hatopata. Anatafuta njia ya kutukana hatopata. Anatafuta njia ya kukushusha ile thamani hatopata. Na atakachokifuata ni kuendana na wewe unahitaji nini, unataka nini na mfanye nini. Na hii ndo kanuni pekee ya mwanamke bora kwenye mahusiano. Lakini tabia ya tatu ni kuwa ni mwanga na msaada mkubwa. Usiwe ni mtu ambaye anakatisha tamaa. Uwe ni mtu ambaye anatia moyo, anamfanya mwanaume anazidi kuwa mwanaume, anazidi kupambana, anazidi kupiga hatua. Wanaume wengi wamekosa nguvu ya kiume. Wanaume wengi wamekosa mwelekeo kwenye maisha. Wanaume wengi wanakufa mapema kwa sababu wanakosa ile support kutoka kwa wanawake. Wanakosa ile support kutoka kwenye mawazo ya wanawake. Wanakosa ile chachu ya kuwatia moyo na kuwafanya wawe ni wenye furaha kwenye mahusiano. Kumbuka, mwanaume ana mambo mengi kichwani, ana majukumu mengi kichwani, lakini pia anapopata changamoto yoyote kwenye mahusiano, yeye anabeba ule mzigo na anawaza usiku na mchana. Kwa hiyo mwanamke sasa, tengeneza mazingira bora na rafiki kwa mume wako ili azidishe mapenzi kwako, akuthamini na akuogope. Tofauti na hapo, ukiwa ni mbishi, mbabe, usiye na thamani, hujiheshimu, utatengeneza mazingira kwanza pressure mbaya kwa mume wako, kwa watoto, lakini pia familia yako haitoweza kustawi. Naitwa Johannes John, Love Life Coach. See you on the next lesson.